Kuna mtu aliyekuwa amepooza, Yesu akamfanya atembee. Kitabu cha Marko sura ya 3, hapo nitasoma. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuweko huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Ni mkono mmoja ndio umepooza, sio yote. Simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Hebu sema, mkono ni uwezo wa kufanyia kazi. Kuna watu mikono yao imepoozeshwa. Kuna watu maisha yao sio mkono tu, maisha mazima yamepoza. Lakini vyote viwili Yesu alishughulika navyo. Aliyepooza akatembea, aliyepooza ukapona ukawa kama mwingine. Lakini ukisoma pia Matendo ya Mitume sura ya 3, unakuta mtu ambaye miguu ilikuwa haifanyi kazi, naye akafanywa miguu ifanye kazi. Kwa hiyo Yesu wetu ni Yesu anayetaka maisha yetu yawe functional. Usiwe mzigo wa kubebwa. Hebu sema, nakataa kuwa mzigo wa kubebwa. Mimi ni baraka kwa wengine. Nimeiacha dunia na shetani, kama Ibrahimu alivyotoka Uru au Kalidayo, ili afanywe baraka, ili afanywe mtu mkuu, na mataifa mengine yote yajibarikie katika yeye. Ndivyo nilivyo mimi. Nimetoka kwenye dhambi, nimeacha kutumikia mizimu, nimeacha kutumikia majini, nimeacha kutumikia mapepo, ili niwe baraka na mataifa wajibarikie kupitia mimi. Sio mimi niwe mzigo. Nitakuwa baraka kifedha, nitakuwa baraka kijamii, nitakuwa baraka kiuongozi, nitakuwa baraka kihuduma. Mwaka 2025 nitaonekana mjini. Biashara yangu itaonekana mjini. Mimi mwenyewe sitafunikwa, nitaonekana mjini. Huduma yangu itaonekana mjini. Maisha yangu yataonekana mjini, kwa maana nimefufuka, nimepata urejesho kwa jina la Yesu. Come on, hebu omba, omba, fanya hayo mambo yawe halisi. Omba, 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 omba. Rekotari arababo, rekosinda rabakama irabo, rikanaramayanda rabagojanda, yensenterebekama.